Cha Mapinduzi. Yule hata asipokuwepo pale, yule wa tume ya uchaguzi yupo kwa badala yake. Sisi ni nani anayetulindia kura zetu pale?
Wale hao wamepata wapi zile barua? Ofisi wamefungwa, wamepewa na nani?
Nani anatulindia kura zetu?
Hizo na ofisi imefungwa.
Haya, ofisi imefungwa,
Hizi tumeenda kupewa barabarani.
Hizo tumepelewa barabarani na
barua hizi zinatolewa asubuhi.
Barabarani.
Wale wamepataje barua?
Wao waliokuwa nazo wamepata wapi wao?
hizo tumepata hizo nazo asubuhi.
Hakuna aliyekuwa anaruhusiwa kuondoka na barua, hakuna aliyekuwa anaruhusiwa. Wale wamepataje barua?
Kwa mtu yote.
Hata mmoja, hata kwa mtu yeyote.
Wale wamepataje?
Na anashangaa, tumeuliza hapa kuna wakala wamepata barua.
Kuna mambo ambayo mengine ni cosmetic.
Wamepatia wapi wao?
Yaani mengine sio lazima. Yaani mengine sio sheria, mengine ni makubaliano.
Na ofisi imefungwa.
Sawa.
Sisi tumepewa hizi.
Kwa hiyo mimi ninadhani kuna haja ya mkuu wa hapa.
Huku mawakala wengine wote wasiopungua mawakala 5 wako ndani. Zoezi la kura likaendelea. Bado nikaendelea kuambiwa na askari wa kituo nisogee mbali na kituo, huku kwa kuna signal zinaendelea ambazo sizielewi. Kwa hiyo niseme tu kwamba swala hili limepangwa. Mkurugenzi anajua kabisa kwamba sisi ni wakala na anajua sisi ni wakala wa kureplace nafasi ya mawakala ambao wa mwanzo walionekana kuna utata na tuliapishwa na jina langu liko kwa mkurugenzi, lakini nimetolewa nje ya kituo. Kituo cha Mnazi Mmoja Twambu mpaka sasa hakina wakala na mimi ndo wakala wa pale. Kwa hiyo zoezi la upigaji kura linaendelea, hakuna wakala. Wakala walioko ndani wote ni wakala wa chama kimoja. Kwa hiyo hii ndio hali halisi inayoendelea mpaka sasa, hatuna wakala, na baadhi ya sehemu nyingine nasikia mawakala wameendelea kutolewa. Kwa hiyo hujuma ambayo inataka kufanyika na Chama cha Mapinduzi ndio hii wameanza nayo asubuhi hii namba 1.